So guys, let's start congratulating Samia Suluhu Hassan, Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi ya Tanzania.
Thank you very much.
Amefanya bonga moja la interview ambalo mimi mwenyewe nikaona kwamba kama sitakuja liongelelea hapa, basi nitachambwa sana na ndugu zangu kutoka Tanzania na niambiwe kwamba nasifia yale mabaya peke yake ama naangazia yale mabaya peke yake ya Tanzania, lakini maovu si mazuri siangazia, naangazia maovu lakini mazuri yake siangazia. So let me start by congratulating Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi ya Tanzania, kwa ile interview ambayo aliweza kuifanya nchini Dubai, ambapo kuna baadhi ya maswali aliyoweza kuulizwa na akayajibu sahihi vile ambavyo inapaswa kwa lugha ya kutumia ama kwa lugha ambayo angeelewana na ndugu zetu kule kwa uadilifu zaidi, ambao ni lugha ya Kizungu, na alijitahidi sana niseme, na akajibu kwa kiwango cha hali ya juu kuonyesha kwamba pasi kuwa yeye ni mwanamke, lakini akona ile elimu ya uongozi ndani yake. Na pili vile vile pia kitu nilichokisoma kwake, akona ile elimu pia ya kuongea Kizungu na kuelewa Kizungu vizuri kama vile ambavyo watu walikuwa wakimdhania tofauti mara ya kwanza. Na vile vile pia niseme kwamba anaijua Tanzania ndani na nje, na si lazima asome mahali kupata zile takwimu zote zilizokupita. Na kabla sijaeka kumsikiliza kwa lugha ya Kizungu ambayo ameitumia hapa, nataka tujadili yale maneno ambayo aliweza kuulizwa na nikuwekee interview nzima ya vile alivyoulizwa, kwa sababu imechukua dakika 2 tu, lakini nitaanza kuuliza kitu alipoulizwa. Aliulizwa, je, ni vipi ambavyo atafanya mpaka wale ambao watu wa kuwekeza waweze kuwekeza nchi ambayo labda ilikuwa imesifiwa kuwa na mtafaruku fulani hivi, na kitu ambacho alikijibu alisema kwamba invitation of investors, yani yuko kwenye mchakato wa kukaribisha watu ambao wataenda ku make sure ya kwamba wameinvest ndani ya Tanzania, wamewekeza ndani ya Tanzania, na akasema kupitia hiyo atajitahidi sana aweze kuweka environment, yani aweke mazingira ya kibiashara ndani ya Tanzania, na akasema kwamba lazima sheria na masharti yatageuzwa nchini Tanzania.